Hili bwana limetokea pande za Mwanza ambapo kuna mama amejifungua mtoto wake, na baada ya kujifungua mtoto wake kwa operation akarudi nyumbani, lakini baada ya muda akaumwa, akawa na upungufu wa damu, akarudi tena hospitali. Kwa hiyo baada ya kufika pale hospitali kulazwa kwa ajili ya matibabu yake yeye, ndio anasema kuna siku alikuwa anakwenda chooni, wakati ameamka kwenda chooni kujisaidia, kurudi ndo hakukuta mtoto wake kwenye kitanda, kama hapo mwenyewe anavyoelezea.
Kaja kujifungua hospitali ya Butimba Mwanza. Haya, nilipojifungua nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani damu zikanishia, wakanirudisha tena hospitalini. Niliponirudisha hospitalini, haya ndio nikapata huduma nikakaa. Haya, siku moja nikaenda chooni, kurudi nakuta mtoto wangu hayupo. Kwenda kumuuliza nesi aliyekuwa zamu, ananifokea. Naomba serikali nisaidie. Mimi nesi ndo nahisi amechukua mtoto wangu, sababu yeye ndio niliyemwacha mle ndani, kurudi nakuta mtoto wangu hayumo. Niliporudi nikakuta hakuna mtoto, nikakuta ni kitambaa chekundu. Mtoto.
Mume anasema baada ya kupata taarifa hizo alishtuka, lakini hapo hapo akakumbuka kwamba kuna mtu amekutana naye nje akiwa amebeba mtoto yuko juu ya pikipiki na amevaa kofia ambayo alikuwa anaijua. Na kwa mujibu wa mume, yani baba wa mtoto, anasema kwamba kofia hiyo aliinunua yeye, ndio maana ilikuwa rahisi sana kujua kwamba yule mtoto amevaa kofia, na anavyodai alimuona kwamba yuko na mtu wa pikipiki akielekea huko akitokomea.
12:19 Maniso akanipigia simu, njoo hospitalini kuna tatizo. Kuja hospitalini nikakuta mke wangu analia. Kumuuliza hataki kunijibu. Nikaenda kwa nesi, nesi kumuuliza akaniambia mtoto wako kaibiwa. Basi hapo hapo nikachukua hatua ya kupiga simu kwa ndugu zangu kuwajulisha kwa hii yaliyotokea. Inatokea huku nyumbani, fika hapo pikipiki kaji ikaingia hapo. Sasa mimi hiyo taarifa wakunipa kwamba ni mtoto kapotea kule nyumbani. Kufika hapo nikakuta mama anatoka na mtoto, sikujua kama ni mtoto kaibiwa. Huyo mtoto nikaenda kuuliza mtoto wangu alikuwa amevaa nguo, kofia ndio alikuwa nayo. Kofia gani? Ni ile ambayo ulinunua siku ile ukaleta. Basi nikasema huyu ndio mtoto katoka kaenda huko.
Lakini hata hivyo baadhi ya ndugu wamesikitishwa sana na tukio hilo na wamemhurumia mama wa mtoto kwa sababu ndo mtoto wake wa kwanza, na isitoshe amejifungua mtoto wake kwa operation. Kwa hiyo wamesikitika kutokana na hicho ambacho kimetokea.
Lakini kinachotuuma sisi ni uchungu, hatujapata jibu lolote. Mtoto wetu amejifungua kwa operation kubwa na mpaka sasa amepotelewa mtoto. Yaani hapa tulipo tuna majonzi makubwa, tunahuzunika sana na hatujaonana na mganga mkuu wala mkurugenzi mkuu humu ndani, mimi kwa kweli hatujaonana naye. Sasa ni jambo la kusikitisha sana. Tunaomba serikali tusaidie changamoto hii katika hii hospitali ya Butimba. Yaani limetuchoma sana, limetugusa sana na ni nzao yake ya kwanza kuzaa mtoto alafu upotelewe na mtoto. Na katika mazingira ya kutatanisha, na kwenye muda wa saa 11 bado walikuwa hawajaruhusu hata mtu yoyote kupeleka chakula. Na pia hapo unapoleta chakula asubuhi au mchana kuna ulinzi mkali mno, yani hapo huwezi ukapita. Sasa je, mtoto alipita pitaje kwenye hayo majira ya asubuhi?
Mganga mkuu wa hospitali hiyo tulizungumza naye, ambapo alisema kwamba hilo jambo analijua baada ya kupata malalamiko kutoka kwa mama wa mtoto, lakini anasema hatua zimeshachukuliwa. Kwa mujibu wa mganga mkuu kwamba hatua zimeshachukuliwa. Kuna baadhi ya watumishi wa hapo hospitalini, manesi, walikamatwa na jeshi la polisi na kwenda kuhojiwa kuhusiana na kilichotokea. Lakini sikuishia hapo, tulimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Bwana Jumanne Muliro, ambalo pia na yeye ameliongelea tukio hilo.
Kweli taarifa ya kosa la mama mmoja kujifungua katika hospitali ya Butimba ipo katika vituo vyetu vya polisi. Uchunguzi unafanyika, mahojiano ya kina yamefanyika kwa baadhi ya wauguzi waliokuwa zamu siku hiyo, lakini tuna hakika kwa mfumo uliopo wa ufuatiliaji wa masuala mbalimbali ya kijinai, mtuhumiwa huyo aliyotenda kosa hilo atakamatwa na mara baada ya kukamatwa atafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uweze kuyaona na kuyajua mengi yanayotokea kila siku katika jamii yetu.